Ukarabati wa mabwawa unaolenga kutoa maji ya unyunyiziaji wa maji mashamba ya maelfu ya wakulima katika juhudi za kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula. Gavana Joshua Irungu alipokuwa akizindua mradi wa kuondoa matope kwenye bwawa katika wadi ya Salama ambalo linawasaidia wakulima na wafanyabiashara wapatao 3,000, alisema kwamba serikali yake inalenga kuchimba na kufanyia ukarabati mabwawa 50 katika kaunti hiyo. Aidha, amesema kwamba serikali yake tayari imenunua vifaa vya uchimbaji vilivyogharimu milioni 30 na ipo katika mchakato wa kununua vifaa vingine zaidi.
Kwa sababu ya vile tu kama serikali yetu ya kaunti tumeamua ya kwamba hebu tuwezeshe wakulima wetu waweze kuweka pesa mfukoni, na kuweka pesa kwa mfukoni ni kupitia kwa ukulima, na hatuwezi kutegemea mvua peke yake wakati wa tunaongea mambo ya food security and wealth creation. And that is the reason tumeamua kama serikali kununua machines zile zitakuwa dedicated kuchimba dam, na leo ndio tuko hapa tukilaunch kujenga na kutengeneza dam ya Guo hapa Pesi, na ndio seated on 25 acres. Hii itakuwa itasaidia wakulima wengi, more than 3000 farmers wale watakuwa wanasaidika na hii dam.
Na leo tuko hapa na Gavana Joshua Irungu na tumezindua mradi wa kutoa matope hapa Guo Dam, na tuko na mashini yetu mpya, na tunashukuru sana gavana wetu ametuletea mashini, na watu wa Nguo, Pesi na Keriko watakunywa maji.
Ni miaka mingi ambayo tumekuwa tukisumbuka hivi kwamba mpaka chakula chetu kimekuwa kikaukia shambani. Kwa hivyo sasa tunafurahi leo sababu kwamba kweli maji ikipatikana sisi shamba, yani kwa mimea, hamna siku ingine tutakuja kutabika.
Na tukiangazia taarifa ya masuala